Poleni. Hii za mwaka gani?
Jina la mtoto mfano. Unataka cheti cha mtoto, utakuja siku 2. Lakini utapojifungua kule hospitali, ushanifahamu, ipelekana ufumbuzi wote ule pale pale, inakuwa pia usumbufu utapungua, sababu tunakuwa watu wengi hapa tunasukumana. Hasa tuko watu wengi sana tu. Kwa hiyo tunaomba huduma ya watoto, ya wazazi na vyeti hivi vyetu, mambo ya vyeti iboreshwe. Sababu wengine tunatoka mbali na kwa usumbufu kidogo.
Toka 2016 kipande na kipande toka sasa
Kwa sababu lazima tutenganishe madirisha, kwa sababu ilikuwa huduma zote zinatoka pale, ule msongamano ungezidi kuliko ule. Kwa inabidi hii tumeweka specific kwa ajili ya watu ambao wanahitaji vyeti vya
Sasa mimi nataka niwaambie kitu kimoja, au niwashauri kitu kimoja.
Nasikiliza.
Ukweli ni huu, na nyinyi nyote na sisi sote tulioko hapa ni mashahidi kwamba utaratibu wa pale nje sio mzuri, na hili lipo wazi, limekuwa likipigiwa kelele. Utaratibu wetu wa utoaji vyeti vya kuzaliwa si mzuri. Sasa hatujui kama nyinyi ndio mseme tatizo ni sheria, tatizo ni utendaji, lakini mkitazama tatizo zaidi ni utendaji, kwa sababu hapo wako watu. Yule mmoja ndo akasema iwe miaka 2, iwe miaka 4. Wananchi wetu wanatofautiana uelewa. Kazi yetu sisi ni kuwaelewesha kwamba kama wewe hujakamilisha hiki, kamilisha hiki, hiki nitakusaidia namna ya kufanya, ili aweze kupata huduma, ajue kahudumiwa. Inapofika pahala mwananchi anakuja kutafuta cheti cha kuzaliwa, miaka 2 hajakipata, anakwenda anarudi. Picha inayojengeka kwa jamii au kwa nchi ni kwamba sisi tunawasumbua wananchi kwa huduma ambayo ni haki yao. Nataka haya yaishi, haya yaishi. Kama mna uhaba wa wafanyakazi, semeni muongeze wafanyakazi. Mna uhaba wa mashine, kama mna viprinti, semeni mtafutiwe mashine mviprinti zaidi. Lakini anayestahiki akifika, hata kama mmesema ndani ya wiki, haikusema kwamba lazima afikishe wiki. Kaja leo leo leo, mtoeni. Anakuja kesho mwingine, mtoeni. Yule ambaye mnahisi ndio ana matatizo, mnamwekea sasa ile muda wenu mliojiwekea kumpatia huduma ile ndio iwe hiyo wiki moja. Lakini msiseme kwa sababu mlisema ili mtu apate cheti ni wiki, kaja leo Jumanne mnalazimisha kwamba apate mpaka Jumanne inayofuata. Hapana. Maana na Jumanne mnatengeneza wengine, na mwisho wa siku hali inakuwa hii. Wananchi baada ya kwenda kufanya kazi kwa ajili ya kupata maisha yao, wanakuja kuhangaika hapa kutafuta vyeti. Yule mmemsikia kwa maneno yake, anasema miaka 2. Anakwenda anarudi, na anakwenda na anarudi. Na kama si leo pale kuja waziri kusema kwamba apewe, na hakika angeongeza mwaka mwingine. Naagiza haya yaishi. Hiki si kituo cha watu kuja kukaa, kupiga soga, wala kuzungumza, wala kubadilishana. Hii ni ofisi. Aje mtu apate huduma aondoke. Waje wengine washughulikie waondoke. Lakini kila siku, na nyinyi wenyewe ni mashahidi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, unajua mimi ofisini nimekuwa nikipita zaidi ya mara 10. Kipita hapo, yani dalili ya ofisi hii ni kukuta watu, dalili ya ofisi hii ni kukuta watu kila siku. Na yule mmoja ananiambia umechelewa tu, ungekuja asubuhi ndio ingekuwa shida zaidi. Tujitahidi kuboresha huduma hizi, na hakuna miujiza isipokuwa ni mtu akija kuhitaji huduma apewe aondoke. Sababu kumpa mtu cheti cha kuzaliwa kama kweli kazaliwa, kuna ulichoharibu, mpe. Na kama taratibu hajakamilisha, mfacilitate aone kwamba yeye taratibu anazikamilisha kwa haraka. Usimtoe tu kwa kumwambia nenda hujakamilisha hili. Hatumsaidii mwananchi. Sisi kazi yetu ni kuhudumia hawa. Manunguniko mengi yanatokana na hali kama hiyo. Wale wote kuwaweka pale, kesho kaja, wafikiria yule wa miaka 2 atasema vipi? Yule Ukimwambia habari ya serikali anaweza kuambia mimi usiniambie kabisa. Lakini anaona hakuna msaada anaopata, kama document tu ya mtoto wake wa kuzaliwa anahangaishwa miaka 2. Siku akitaka document nyingine zaidi ya hiyo. Wasihi sana watendaji wenzangu, tubadilike kwenye hili. Mkurugenzi upo, na mkurugenzi upo, ni wasihi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninaomba tusaidiane kwenye hili. Utamaduni huu uishe. Mkurugenzi, jitahidi na wewe. Kama hawa ambao tumewapa dhamana ndani ya hizi pool, wao ndio wanakuangusha wewe, usiwe tayari. Wawajibishe wao kabla ya wewe, usiwaachie. Utamaduni wa haya mambo, eneo la vyeti vya kuzaliwa ni miongoni mwa eneo ambayo yanasemwa wazi kabisa hadharani kwa maeneo hayo si salama, kuna viashiria vya rushwa yanasemwa hayo. Nataka mimi nimung'unye maneno, wanaosema ni wananchi. Sasa ipo haipo, tuondoe hizo allegations, tuondoe hizo tuhuma. Na zitaondokaje? Ni watu kupata huduma wakaondoka.